Wanabunge power. Wanabunge power. Bunge la Mwananchi power. Mimi kwa majina naitwa Masi Mbia. Na mimi nikiwa hapa, mimi ni one term real. One term real. Si uongo. Ya kwanza, mimi nataka kuongelea hii mambo ya mashule. Ni uchungu sana. Wazazi wanajisacrifice, wanakopa loan, unauza kitu, unapeleka mtoto wako shule, wewe umelala, unaamka asubuhi, unasikia vitu zingine. Mimi rambirambi zangu na pole zangu napeleka kwa wazazi wenye walipata msiba, poleni sana. Ni uchungu sana watoto kuchomea wenzao kwa shule. Sisi wakati wetu tulikuwa tunasoma, sisi tulikuwa tunachoma shule. Sisi tulikuwa tunaandamana, tunakoma, tunapasua shule vyoo, tunamwaga githeri, tunafikisha message kwa principal. Tunaambia githeri, mafuta haitoshi ndani. Hiyo ndio message tulikuwa tunafikisha. Lakini saa hii hawa watoto wetu, hii matino wanalelewa nayo si nzuri. Mtoto anatoka hapa Kibra, mtoto anatoka Mathare, mtoto anatoka wapi huko Nakuru. Wakikutana watoto watano criminal wanachoma wenzao innocent. Inafaa watoto wachukuliwe hatua kali, wafungwe maisha. Hiyo funzo kwa wengine. Hata kama ni mtoto wangu afungwe kabisa. Haifai akae kwa village kwa sababu ni mtoto mbaya sana. Ya pili, ndio niende juu. Mimi naona wenzangu wanaongea hapa two term. Hata ukiangalia mtu mwenyewe mimi niko one term, nimemshinda mbali. Mpaka nashindwa surely. Hao watu wanaongea hapa two term, inafaa waende Mathare wapimwe hii kichwa yao. Na watu wanaongea two term, wanaongea kama waishi Kenya ni vipofu. Na wako na macho wanaona. Mimi nashindwa hao ni watu gani hao? Kenya sasa iko ICU na mtu anakuambia hapa two term. Unapigia Ruto makofi aendelee kuibia miaka 5. Hata kitu utakula jioni haujui. Hata kulipa nyumba ni shida. Hii nyumba hii ya mabati imekushinda kulipa, unafikiria ati hiyo ndio utalipa. Unaambia watu wanatuchangea nyumba, wanatuchangea nyumba. Na hii ya mabati imekushinda kulipa. Wacha kupima sisi ujinga bwana. Wacha ujinga bwana. Sisi watoto. Wacheni mchezo wenu bwana. Sisi wajinga, wajinga waliisha Kenya hii. Huyu Ruto wenyewe aliambia watu wajinga waliisha Kenya na wajinga waliisha. Nyinyi labda ndio mmebaki wajinga watatu na Ruto. Hakuna hapa watu wajinga. Nasema hivi. Nasema hivi. Wanauliza hivi, ati Ruto atatoka aje? Ruto atatoka aje? Tutamtoa vile tulimweka. Hiyo si maswali ya kursa, si maswali ya kliniki. Wanauliza si maswali ya kliniki. Mnatoa aje Ruto? Mnatoa aje Ruto? Tutamtoa vile tulimweka na Wakenya watamtoa. 2027 hizi kura tutapika. Itakuwa tsunami, hata atashindwa kwa hesabu zake. Wacheni kutusia woga hapa bwana. Sisi tunaongea kama Wakenya. Ule mtu anasema two term, hatutaishi Kenya hii. Uchumi ni mbaya. Kenya iko kama ICU. Hao watu ukiona hao watu, hao si wazee. Lakini maisha imefanya na kaa wazee, angalia wanakaa kama mtu ako 75 years na ni mtoto. Hata kwa nyumba ni shida. Wako hapa napiga tu kifua, ho, ho, hata kwa nyumba hapumui. Wametoka saa 12 watarudi saa 3. Kwa sababu hiyo nyumba hata maji hakuna, hata sukuma hakuna, hata omena hakuna. Na tutanganya hapa kwa two term. Two term na Ruto anatembea na machopo kwa Kikulu na wanaumia hapa Kibera. So ndio ishe Lavington. Ati two term, two term. Nasema hivi. Ruto, huyu Ruto sisi hatuna chuki na yeye. Sisi tulimchagua kama president wetu wa wake na anafaa ahudumie Wakenya wote. Lakini mimi nimeshangaa sana nikiona ndugu zangu wakiongea hapa. Ndugu zangu kutoka Western na Nyanza kwenda hiyo Kisii ama wapi. Ruto ameingiza hao watu ukora na utapeli hali ya juu. Hata anawatengenezea SGR, kwani wameona kama ndugu zangu. Hey. Hata wamefika Singapore bwana. Hata wanafika Singapore. Hata hii Ruto amewatengeneza hata watashukia Kisumu, wengine sio washukia wapi? Hata sasa wamefika Singapore. Na mtu anawatapeli mamilioni na usiku. Nasema hivi, ndugu zangu. Hii Kenya nafasi sisi wenyewe tujikomboe. Usitegemee mtu. Mimi manifesto ya Ruto ndio mimi selali na ila aliambia Wakenya. Si ila anafanya, amefanya opposite.
Ndio mimi namchukia, mimi simchukii. Angefanya tu vile aliambia Wakenya. Mimi hata ningempigia kura 100%, lakini ile vitu aliambia Wakenya si ile anafanya. Amepatia watu wengine makateli, eh? Wanatembea na chopa. Wanatanganya Ruto ground ni nzuri. Ruto ground ni mbaya. Hao watu ni wakora na kutanganya, wanatembea na machopa kina Faruk. Ground si nzuri, wewe mwenyewe kuja kwa ground president. Ground si nzuri. Hao watu nawapatia pesa wanazunguka Kenya hii. Wanakuja kutanganywa Kenya ati ground iko sawa. Hakuna kitu iko sawa. Hakuna kitu iko sawa. Ya mwisho, nimesutuka sana kuona kwa news. Ni uchungu naona government inasema, Treasury alisema wanakopa pesa na wanalipa wafanyakazi wa serikali. Na nimesutuka kuona mtu ako ameweka pesa kwa nyumba 65 million. Nilishangaa sana bwana. Na mtu ni mtoko tu. Na Sakaja che, na Ruto che, surely. Ako na ngapi? Eh? Kama huyo ameweka hiyo sure. Na hiyo ndio pesa yetu ushuru ya Nairobi County. Eh? Hiyo ndio pesa yetu. Yawa mama mboga mnachukua, hao mnawanyang'anya. Mmeenoa hawa mama nao wase mifuko kichwa imeenda chini mpaka mnachukua pesa mtu anaweka kwa surely. Nasema hivi. Kama mimi ningekuwa president, ule president ataingia one term. Hao watu wamepora hii Kenya. Wote ndani, usipembele sawa watu. Chukua na hizo vitu, weka ndani. Na maliza ya mwisho bwana Spika. Nilishangaa kuona Mama Suluhu. Mama Suluhu alishangaa. Hakuna president, a very stupid president in Africa kama Ruto. Kuambia watu, kuambia kuleta hii ugonjwa inaitwa, unanielewa, Ebola. Eh? So president alisema hivi, ameshangaa sana Afrika kuona president analeta vitu inaitwa hapo Ebola. Eh? So hii vitu sisi kama Wakenya hatutaki. Hatutaki. Na maliza nikisema hivi, president, hii mambo ya ugonjwa kutoka nje kuleta hapo wazungu kuleta ugonjwa, hata malaria imetushinda, hatutaki. Ni hayo tu bwana Spika, asanteni sana.